Naitwa Norbert Alfred Budule, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili fani ya umeme wa majumbani na viwandani. Hapa mbele yenu ni mfumo wa domestic wiring ambayo ni domestic ya majumbani, wiring ya majumbani. Katika mfumo wetu hapa kuna energy submeter. Hii energy submeter inatumika kuangalia matumizi ya mteja, kiwango chake cha matumizi anayotumia. Kwa mfano katika nyumba za kupanga unaweza kutumia hii hapa, baadaye unafunga ile mita ya TANESCO, pia unakuja kufunga hii hapa kwa wale wa nyumba za kupanga, ili kuangalia mteja huyu anatumia kiwango gani cha umeme, mteja huyu anatumia kiwango gani cha umeme. Pia hapa pana main switch. Hii ni distribution board ambayo inatumika kusambaza umeme katika final sub-circuit, circuit zetu hizi ndogo. Katika hii main switch tumefanyia modification ambayo tumeongezea hapa pilot lamp. Pilot lamp inatumika kuangalia ni kiwango cha voltage sahihi kinachotakiwa kipite katika hii circuit yetu. Ukiangalia hapa kuna voltage ya 180. Maana hapa ni kuna low voltage. Maana voltage zinazotakiwa zipite hapa hazijakamilika. Maana kiwango kinachotakiwa kipite hapa inatakiwa kianzie 220 hadi 240.
Chuo hiki kimeweza kuzalisha wataalamu wenye sifa katika taaluma ya ufundi, ualimu wa malezi ya watoto wadogo, ushonaji wa nguo, uandishi wa habari na utangazaji, ufundi wa magari, udereva, ufundi umeme wa magari, umeme wa majumbani, upishi na huduma za usimamizi wa hoteli, ufundi bomba, kompyuta, jasiriamali, ususi na urembo na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na kufundisha vizuri, chuo hiki kimeteuliwa kuwa mmoja wa wakala Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, yani NIT, kwa kutoa mafunzo maalum ya udereva ngazi ya juu, na wahitimu hupewa leseni za kuendesha magari makubwa ya abiria yani PSV, magari makubwa ya mizigo HGV na magari ya viongozi VIP. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi kuwapo na changamoto. Chuo kina changamoto nyingi ambazo haziwezi kutatuliwa kwa wakati mmoja. Kwa sasa chuo kina changamoto kubwa ya jengo la kumalizia hosteli ya kukaa wanachuo hapa chuoni. Hivyo uongozi wa chuo unaomba msaada toka kwako wa kusaidia kuwezesha umaliziaji wa hosteli hiyo hata kidogo. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha MVTC kinashirikiana na taasisi kama NACTVET, NIT, TAMESA, TANESCO, halmashauri, wazazi, watu binafsi pamoja na wafanyabiashara wa Njombe ili kuhakikisha watoto ambao hawajabahatika kuendelea na masomo ya juu wanakuja hapa kupata mafunzo yatakayowawezesha kujiajiri wenyewe au kuajiriwa.
Vijana wetu ambao wamehitimu, kwa kuwa tulikuwa nao zaidi ya miaka miwili na wengine na miaka mitatu, wengine na miwili, na leo wanahitimu. Mimi ninachoweza kuongea nao, nimekuwa nikiongea nao sana hata wanapokuwa chuoni, kwamba wanapokuwepo hapa wanasoma, lakini pia sisi tumejaribu sana kuwafundisha hata elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaelekeza au tumewaelekeza sana kwa pamoja, walimu na mimi na watumishi wengine wa chuo, tumewajenga kwa maana ya elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo na uhakika hata wakitoka hapa watayazingatia yale ambayo tumewaelekeza darasani, wataendelea kufanya zile shughuli ambazo walikuwa wanasomea hapa. Kuna wale wanaosomea magari, wengine wamesoma umeme, wengine wamesoma ualimu wa chekechea, kwa fani zao, wengine ni wasusi. Kwa hiyo tumewaelekeza wakitoka hapa waende wakafanye shughuli za kujitegemea.
Mimi kwa jina naitwa Abia Mpangile, mkurugenzi wa chuo cha ufundi. Tumezoea sana kuita chuo cha Mlima wa Manamba. Kwa ujumla sherehe yetu ya leo imeenda vizuri sana. Kwanza mwenyewe nimefurahi, watu wamejaa, nimefurahi sana.
Sawa, ni matukio gani ambayo mmeyafanya leo? Kama ambavyo miaka mingine mmekuwa mkifanya, mnafanya maonyesho. Leo mlianza na nini?
Leo mahafali yetu ilianza na misa. Tulikuwa na misa kwa ajili ya kuwaombea vijana wetu wanaohitimu, lakini pia na kuombea chuo kiweze kuendelea kwenda vizuri. Tulikuwa na misa hiyo.
Tuambie ni
Unatoa hapa.
Vijana wetu ambao wamehitimu, kwa kuwa tulikuwa nao zaidi ya miaka miwili na wengine na miaka mitatu, wengine na miwili, na leo wanahitimu. Mimi ninachoweza kuongea nao, nimekuwa nikiongea nao sana hata wanapokuwa chuoni, kwamba wanapokuwepo hapa wanasoma, lakini pia sisi tumejaribu sana kuwafundisha hata elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaelekeza au tumewaelekeza sana kwa pamoja, walimu na mimi na watumishi wengine wa chuo, tumewajenga kwa maana ya elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo na uhakika hata wakitoka hapa watayazingatia yale ambayo tumewaelekeza darasani, wataendelea kufanya zile shughuli ambazo walikuwa wanasomea hapa. Kuna wale wanaosomea magari, wengine wamesoma umeme, wengine wamesoma ualimu wa chekechea, kwa fani zao, wengine ni wasusi. Kwa hiyo tumewaelekeza wakitoka hapa waende wakafanye shughuli za kujitegemea.
mnapata
Vijana wanaotoka hapa, hasa hapa chuo cha Mlima wa Manamba, mimi ninajivunia vijana hawa. Mahali popote nikienda nawakuta wale waliohitimu miaka iliyopita, wengi sasa hivi wana kazi zao na wengine wameajiliwa. Na isitoshe mara nyingi wamekuwa wakija sana kutoa asante. Hapa nilipo ni mama ninayepokea shukrani nyingi sana. Wengine wananipa mabeberu, wengine wananipa chochote kwamba mama tunakushukuru, tuko ofisini sasa.
Na unawaambia nini sasa wazazi ambao wana watoto wamehitimu?
Wakati mwingi mimi nikipata nafasi ya kuongea kama hivi, nimekuwa nikiwaasa sana. Yaani kuna kitu ambacho mimi nakiona mitaani kuhusu wazazi wenzangu. Kwanza wanajikatia tamaa juu ya vijana wao. Badala ya kuwaleta chuoni unakuta anasema kijana wangu hana akili. Lakini sisi kozi zetu hizi tunazofundisha ni kozi ambazo mtoto tunamfundisha vitendo. Kwa hiyo utakuta mtoto kama darasani hakuwa na akili, lakini ukimleta kwenye vitendo hapa, kupika keki, kutengeneza umeme, kutengeneza magari, unamkuta kijana ana uelewa mkubwa sana kuliko angemwacha nyumbani. Kwa hiyo ninawaasa wazazi wenzangu ili wajiondoe kwenye ile mkanganyiko wa watoto kuwasumbua kuingia kwenye mambo yasiyofaa, wawalete chuoni. Mlima wa Manamba tuko tayari kabisa kuwafundisha na kuwabadilisha.
Nafasi zipo
Nafasi zipo, hata sasa tunawapokea. Tuna muhula mpya utakaoanza mwezi wa kwanza. Kwa wakati huu tupo tunagawa fomu. Kwa fomu zipo, ni hela ndogo sana, shilingi 10,000 fomu moja.
kwa kozi gani?
Kwa kozi zote tunatoa fomu shilingi 10,000.
Kwa majina anaitwa Beatrice Paulo Mkakanzi, ni mwanafunzi wa ufundi wa magari. Katika ufundi wetu wa magari, naweza nikaenda mtaani nikakabiliana na changamoto zifuatazo kama vile: mimi ni mwanafunzi niliyojifunza ufundi, naenda mtaani nikiwa na cheti changu kilichokamilika kwamba huyu ni mwanafunzi wa ufundi wa magari. Naweza nikakabiliana na ajira mtaani, kwa mfano, mimi nikawa mwaminifu katika kazi yangu. Mfano, mtu kaleta gari nimtengenezee, akifika pale ameniachia gari, ameniachia kila kitu, funguo. Amefika kwenye gari ameniachia hela, ameniachia nini. Nitatengeneza ile gari, nikisema nitoe hela za mule gari nitatoa uaminifu, na pia nikisema nibebe niache gari likiwa ovyo nitatoa uaminifu pia. Kijana wa mtaani aliyepo mtaani ambaye hajafika chuoni ni mojawapo ya yule mtu ambaye hataaminika sana. Kwa mfano, ataachiwa gari, mfano yule mwenye gari amesahau hela kwenye begi au amesahau hela kwenye drawer, yule kijana hatapata uaminifu kwa sababu ataona akiacha zile hela yule kijana atabeba. Kwa hiyo nikifika mtaani nitakabiliana na uaminifu katika kazi yangu ambayo nitakuwa nimepewa.
Jamani, nimechagua kazi ya ufundi kwa sababu naipenda. Pia kazi ya ufundi nimeisomea kwa sababu napenda sana kuwa dereva wa magari makubwa ambayo nitakuwa nabeba vitu mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Wahitimu wote mje mbele, wahitimu wote tuje mbele. Kameramani,
Jamani, wadada au wanawake ambao mnajua hii kazi ni ngumu, hapana, sio ngumu.
tafadhali, wahitimu naomba mbele.
Karibuni mjifunze, muelewe. Mnajua kazi ngumu kwa sababu ya kuona mtu amechafuka, mtu kalala chini, mnajua kazi ni ngumu.
Badilisha, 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 badilisha.
Hapana, kazi sio ngumu.
Weka nyimbo nzuri, nyimbo nzuri tafadhali.
Karibuni chuoni kwetu muweze kupata elimu, na pia karibuni sana wanawake ambao mpo mtaani mnafanya kazi ambazo hazieleweki, karibuni sana chuoni kwetu kuweza kupata elimu.
Naitwa Ayubu Daudi Mwalongo, nasoma fani ya MVM au Motor Vehicle Mechanics. Kwa sababu mimi hapa, mimi kama mimi si fundi, kwa hiyo siwezi nikategemea kusema nisubirie ajira kama mtu mwingine.
Asante sana, asante sana, asante sana. Basi wazazi hawa watoto wetu waliotuleta hapa leo, kuna watu nyuma yao ambao wamewafanya wakafika hiyo hatua.
Kwa mfano mtu amesoma fani kwa mfano ya ualimu, lazima atasubiria ajira, lazima ajiriwe nani serikalini au sekta binafsi.
Walimu wako wapi?
Mimi ndaweza nikafungua hata sehemu yangu nikaanza kufanya ufundi mdogo mdogo kama tunavyojifunza hapa chuo.
Walimu wako wapi? Walimu, naomba mbele hapa mje na kapu, wazazi wawasalimie.
Ni kama ni vizuri kwa sababu mtu akianza kujifunza ufundi toka mdogo atakuwa fundi mzuri zaidi kuliko sisi tunaanza kujifunza tukiwa wakubwa.
Nendeni mkafanye kazi zenu kwa uaminifu. Moja ya changamoto ambazo ziko huko mtaani kwa mafundi ambao wakati mwingine hawajapitia katika taasisi rasmi kama hizi, naweza kasema ni uaminifu. Uaminifu ni mpana sana, ni siwezi kuelezea moja baada ya sehemu nyingine, lakini naweza katolea mfano tu. Pengine wewe ni fundi magari, aidha ni wa mechanics ama umeme wa magari ama diesel ama rangi, vyovyote vile unahusiana na gari. Anakuja mteja na gari yake ya milioni 20, 30, amekupatia, unatengeneza. Kwa bahati mbaya, wengine huwa wana tabia za kuweka fedha kwenye baadhi ya draw za gari. Unatengeneza gari, unakutana na burungutu la fedha milioni 1. Vipi hapo? Unaitelekeza na gari na unaondoka hapo gereji au unafanyaje? Ni eneo kama hilo ambalo unaweza kusema ni maeneo ya kujiangalia uaminifu wako. Ni dhahiri kwamba mwenye gari akirudi akikuta hela yake ipo na gari umeshinda naye toka asubuhi mpaka jioni, atajua kama hapa mahali ni salama kwa kuleta gari yangu. Kwa hiyo lilo la kwanza, uaminifu ambao nimesema ni mpana sana. Unaweza ukawa katika mambo kama hayo, lakini pia inaweza ikawa katika makubaliano na muda na utendaji kazi yako ambao umekubaliana, usiokuwa na maneno mengi. Anapokuja mwenye kazi unaanza kujieleza maelezo mengi, na wenyewe mafundi mna kauli yenu unasema fundi wao aishiwi nyimbo kama mganga wa kienyeji. Kwa mimi nadhani ninyi mkaishiwe nyimbo, msiwe na nyimbo kama mganga wa kienyeji, kwamba kila mteja akija na wimbo wake atakaoimbiwa na ataona kabisa mizimu inatenda kazi. Kwa hilo la kwanza, lakini la pili ni ubunifu wa kazi zenu.